Wananchi hao wamesema hofu yao inatokana na maofisa wa uhamiaji mkoani Shinyanga kufika kijijini kwao wakimtafuta mwanakijiji mwenzao Juma Kapina ambaye walikwenda kufanya naye mahojiano.
Baada ya kutusikiliza kero zetu, watu wa uhamiaji wameweza kufika kwetu kutufuata tena kutusumbua. Haya ndiyo maagizo yako Mheshimiwa Rais Samia. Naamini sio hayo, isipokuwa tu watu ambao na wenyewe wana nia zao ambazo hatujui. Tunakuwa na hofu sasa, kwa sababu kama ulikuja mwenezi kwa ajili ya kutusikiliza, baada ya hapo tunaanza kufuatiliwa. Tunakuwa na hofu sasa kujua kwamba usalama wa maisha yetu, tunakuwa na wasiwasi na hicho kinachofanyika. Ombi letu tunamwomba Mama Samia aweze kumulika swala hili, tupate kinga, kwa sababu tunakuwa na wasiwasi usalama wetu, tuna wasiwasi na usalama wetu. Mada yetu ni ya kweli, hata kama haina ukweli, lazima sasa tuelezwe sasa malalamiko yetu kwamba nyinyi hamna haki kwa kipengele hiki na hiki.
Tulipompa malalamiko yetu tukaona kwamba hawa na uhamiaji wameanza kutunani hii kutuifuata kila kwenye mji wa mtu. Tuna makosa gani? Tunaona tukawa na wasiwasi. Serikali tunaiomba itulinde, maana tumesha kuwa na wasiwasi kuwa tunafuatwa kwenye mamiji.
Tunajua sisi tunapotoa malalamiko yetu viongozi wa ngazi za juu ni haki yetu. Kwa hiyo ni haki yetu hata kushughulikiwa, tukae na amani. Na hili la uhamiaji la kukaa tunafuatwa na tumeanza kushtuka. Tunakuomba Mama Samia utusaidie kwa sababu haki tunataka kukosa.
Juma Kapina na mwenzake Ali Kago hapa wanafafanua kuhusiana na tukio hilo, huku mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Masagala akithibitisha kuwapokea maofisa wa uhamiaji ofisini kwake.
Mimi jana nilikuwa shambani nikapigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji kwamba kuna wageni wako wanakutafuta, wako ofisini hapa, wameshafika. Nafikiri kuitwa na watu kama hawa, watu wa uhamiaji, ni kutokana na kwamba niliwakilisha kero ya mashamba, na kwa agizo la Mheshimiwa Makonda aliagiza kwamba tukahakiki mipaka ya mwekezaji na wananchi.
Mimi kuhusu swala la Bwana Juma kutafutwa na askari wa uhamiaji, ninashangaa sana kwa sababu yeye ni mwenye ameshawahi kushika dhamana ya kijiji cha Masagala kama mwenyekiti wa kijiji.
Mimi majuzi hiyo nilipata ugeni kutoka Shinyanga uhamiaji. Basi walikuja wakimtafuta mkazi wangu anaitwa Juma Kapina.
Ofisa wa uhamiaji wa mkoa wa Shinyanga Emmanuel Kajura, kwa sharti la kutokupigwa picha, amekiri kuhojiwa kwa mwananchi huyo na kwamba mahojiano hayo ni moja ya utaratibu wa kawaida wa ofisi yake. Kutoka hapa Shinyanga, Suleiman Abeid wa ZBC.